Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka kwa mchezaji wa Kitanzania ambaye alikuwa akitumikia klabu ya soka ya Simba Sports Club. Hapa tukienda kumuongelea Mohamed Hussein Tshabalala, ambapo kupitia mitandao yake ya kijamii mara baada ya kuondoa utambulisho uliokuwa ukimuonyesha kwamba yeye ni mchezaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club, hatimaye nyota huyu ameweza kutoa tamko kuhusiana na mustakabali wake wa kuondoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club mara baada ya kudumu kwa kipindi cha miaka 11. Fahamu kupitia chapisho ambalo mchezaji Mohamed Hussein Tshabalala ameweza kuliposti kupitia katika mitandao yake ya kijamii mbalimbali, ameweza kuandika hivi: "Farewell to the Pride Group of Lions." Hapa akimaanisha kwamba ni kama anawaaga Simba Sports Club. Kwa hiyo akaendelea kusema hivi: takriban miaka 11 ya furaha, huzuni, shangwe, vifijo, nderemo na masikitiko ndani ya mbuga. Kwa uaminifu mkubwa, weledi wa kiwango cha juu, kuvuja jasho, kupigania nembo ya klabu ndio ilikuwa msingi na malengo. Wahenga walisema kila lenye mwanzo halikosi mwisho, na leo nawaga rasmi. Haya ni maamuzi yaliyolenga maendeleo yangu binafsi, maslahi yangu binafsi na weledi wangu uliotukuka. Nichukue fursa hii kuwashukuru viongozi, benchi la ufundi na operation staff wote wa klabu ya Simba Sports Club kwa kipindi chote cha kudumu ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kipekee ni washukuru mashabiki kwa kuwa nami kipindi chote kama mnavyonipenda na mimi nawapenda pia, na nina imani mtaendelea kuniunga mkono. Naishukuru management yangu ikiongozwa na Carlos kwa ushirikiano mkubwa wa kipindi chote. Form Captain Mohamed Hussein Tshabalala, huyo ni team captain wa zamani wa klabu ya soka ya Simba Sports Club, hatimaye ameweza kuthibitisha rasmi kuondoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club. Lakini kupitia Carlos Mastermind ambaye ndiye meneja anayemsimamia mchezaji Mohamed Hussein Tshabalala, naye pia ameweza kufunguka kitendo cha mchezaji Mohamed Hussein Tshabalala kuondoka ndani ya klabu ya soka Simba Sports Club kwa sababu imekuwa ghafla sana. Watu wengi wanajiuliza, je, mchezaji huyu kwa sababu bado ana umri wa miaka 29, basi kulikuwa na uwezekano wa kuendelea kusalia ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba. Lakini ndio hivyo tunaona mara baada ya Simba na mchezaji mwenyewe kuthibitisha, basi watu wengi walikuwa wanataka kusikiliza kutoka kwa wakala ni nini ambacho kimeweza kujiri kupitia Carlos Mastermind ambaye ni meneja wa wakala mchezaji Mohamed Hussein. Yeye anasemaje? Anasema hivi: tulishindwa kufikia makubaliano na Simba Sports Club, ndiyo maana official Mohamed Hussein Tshabalala ameondoka. Huu sio muda sahihi wa kusema kitu gani kimetokea, lakini ameonyesha huo ndio msimamo wake. Mpaka unaona yametokea haya, kuna usahihi wa 100%. Hajasaini timu yoyote, ni free agent. Mapema kusema kama kuna timu ya ndani, ila hakuna timu ya ndani iliyotufuata, na kwa kile kilichotokea kimekwenda kufungua milango ya watu kuja. Kwa hiyo tunaona mara baada ya mchezaji Mohamed Hussein Tshabalala kuweza kuthibitisha rasmi kuondoka ndani ya klabu ya soka ya Simba, basi kwa upande mwingine tunaona ndio kumefungua milango kwa vilabu vingine kwenda kufanya mazungumzo na mchezaji Mohamed Hussein Tshabalala. Taarifa za ndani kabisa ni kwamba klabu ya soka ya Yanga Sports Club wameweza kufikia makubaliano ya yale ambayo mchezaji huyu anayataka, ambapo ikumbukwe kwa mujibu wa Yanga watakwenda kumpa mkataba wa miaka miwili, mshahara wa kiasi cha shilingi milioni 25 atakwenda kulipwa mara mbili ya zile fedha ambazo alikuwa akipokea ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club. Vile vile kuna uwezekano akanunuliwa gari mpya aina ya Harrier. Kwa hiyo ndicho kilichotokea kwa mchezaji Mohamed Hussein. Hata ndiyo maana kupitia makala ambazo kwa sasa Ally Kamwe anazifanya tunamshuhudia akisema kwa sasa anataka aitwe Mohamed Zimbwe Ally Kamwe. Kwa hiyo tunaona hilo ndilo jina lake jipya ambalo kwa sasa anataka kuitwa. Lakini kupitia dokezo kidogo, ikumbukwe Juni 23 mwaka 2014 mwenyekiti wa kamati ya usajili ya Simba Zakaria Pope, sasa ni marehemu, alitangaza kumsainisha nyota wa miaka 18 kutoka Kagera Sugar, ambapo nyota huyo ni Mohamed Hussein Tshabalala. Kwa hiyo amedumu ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club kwa kipindi cha miaka 11. Lakini ndani ya miaka 11 mchezaji Mohamed Hussein Tshabalala alishawahi kutoa tuzo ya mchezaji bora wa ligi kuu ya NBC msimu wa mwaka 2016 2017. Bila kusahau mafanikio mengine ni kwamba mchezaji huyu amepata robo fainali 7 za kafu, na kwa upande mwingine msimu tunaona uliomalizika aliweza kucheza fainali ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo kwa upande mwingine hii ndio baadhi ya mafanikio ambayo mchezaji Mohamed Hussein Tshabalala ameyapata ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club, vile vile kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo ameondoka hana deni mara baada ya kuhudumu kwa kipindi cha miaka 11.